Mengine yote tumeyaweka pembeni, umeona bwana, na kuangalia kufocus mechi nyingine inayokuja.
Timu gani ambayo mnaihofia sana kwenye mashindano haya?
Mchezo wa mpira hakuna kumhofia mtu, umeona bwana, mchezo wa mpira unachezwa ndani, ushanielewa? Yote maneno, kujigamba, kufanya nini, hiyo yote unakuwa unawaachia wachezaji wako. Watume wachezaji wako waende wakapambane, muombe Mwenyezi Mungu, umeona bwana, hivyo unaweza ukapata matokeo mazuri. Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana, asanteni sana. Salute.
Mimi ndo nimefika sasa hivi. Ngoja tuchape.
Yeah, twende chap chap basi.
Okay. Sholo, mechi ya pili leo na mmefanya vizuri. Unaiona wapi timu yako katika michuano hii?
Mashindano bado hayajaisha na hii hapa ni mechi yetu ya pili, bado tuna mechi moja mkononi. Kikubwa zaidi ni kuongeza focus ya ushindi. Umeona bwana, ili kwanza kuweza kutoboa katika hatua hii ambayo tuliokuwepo nayo. Umeona bwana, kikubwa zaidi ni kwenda kuongea na benchi langu la ufundi pamoja na wachezaji wangu ili kurudi katika na nguvu kubwa ambayo yani ya leo tuiongeze tena ili tuende tukapate ushindi mapema tuweze kupita katika hatua ya robo finali.
Sholo, watu wanaongeza vikosi vyao, usajili unafanyika sana.
Ndio.
Unajipanga vipi kwa mechi ya mwisho? Unatuahidi nini mashabiki zako na mashabiki wa timu yako pia kuhusiana na usajili?
Kikubwa zaidi ni kuendelea kusapotiana. Umeona bwana, na kama unavyoona leo katika kikosi chetu tumeweka akina Mlipili, akina Umudi, akina Ulu Selemani na vijana wengine wadogo wadogo, au sio bwana? Kwa hiyo wachezaji wapo na wachezaji tunawajua. Umeona, unaweza kumpigia mchezaji, umeona bwana, kama leo ilibidi kwenye timu yangu Israeli Mwenda awepo, umeona, lakini kwa sababu timu yao walikuwa na shughuli kubwa ofisini kwao, kwa hiyo kidogo uzuru ikawa imembana, lakini hichi kiwanja tuwahakikishie watashuka watu, watu watashuka. Umeona bwana, unamkuta mtu kama Aziz Ki, unamuona kabisa hana ile hamasa ya kuja kucheza katika uwanja huu. Kwa hiyo wapo watu wengi wanatamani kuja kucheza, kwa hiyo wataona watu wengi tu hapa.
Nilikuwa nimekaa na washikaji zangu pale wanasema Sholo anapata wapi hela ya kuwachukua wachezaji wote hao wakubwa ambao wengine wanacheza ligi kuu?
Nchi kwanza ina amani, na hii yote ni kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Umeona bwana, anafungua mipaka, anafungua maendeleo. Umeona bwana, unaona mtu kama Sholo Mwamba, au sio bwana? Ni jinsi gani ambapo ana perform kwenye majukwaa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni kuongeza ufanisi ambayo kule naenda kutengeneza fan base kubwa. Umeona bwana, kuwa na marafiki tofauti tofauti, na wale marafiki ni marafiki ambao sio katika malika yangu ama sio katika mazingira yangu ambayo naishi, ni marafiki wengine tofauti nakutana nao. Kwa hiyo lazima na mimi nitengeneze fan base yangu ambayo itakuwa na maendeleo mazuri. Lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu, tunapata riziki, serikali yetu inatupa ajira vijana, umeona bwana. Na mimi mwenyewe kama unavyojua ajira yangu ya mziki wangu wa singeli, unajua na biashara yangu ya kuuza vinywaji, umeona bwana, hizi pombe Smart Gin, eti hizi pombe za Speed Max Vodka, umeona bwana, pamoja na Lamborghini, umeona bwana. Vile vile mimi mwenyewe Sholo Mwamba najishughulisha na masuala ya ukulima. Vile vile mimi mwenyewe najishughulisha na biashara za kufatuaji wa matofali na kiwanda changu kidogo cha kufatua matofali. Kwa hiyo ni kidogo kidogo ambayo inawekeza, na hii yote hapa nimekuja kutengeneza fan base ya kukutana na mashabiki na wadau tofauti tofauti walipokuwa wanatuchukulia kwenye mziki wetu wa singeli, na sasa hivi tupo sehemu nyingine kwamba tuna uwezo wa kuwekeza, tuna uwezo wa kufanya vitu vikubwa, watu support. Mimi timu yangu mpaka sasa hivi haina mdhamini, lakini kama kuna mdhamini atatokea tunamkaribisha kwenye timu yetu aje, umeona bwana, awekeze mfanya biashara hivyo.
Tutegemee kuona wasanii wa singeli wengi, hata wale ambao tunafikiri labda hawapatani na wewe kuja kusupport kwenye mchezo wako wa mwisho.
Kama leo umeona mtu kama Dula Makabila amekuja kusapoti. Umeona mtu kama Misomisondo na kampani yake imekuja, wasanii tofauti tofauti wa muziki wamekuja. Umeona mtu kama kutokea Mabibo boxing kubwa kabisa, Mfaume amekuja. Kwa hiyo watu kila siku wanaongezeka kuja, na mimi na marafiki wengi, kadri siku zinavyozidi kwenda watakuja kusupport. Inawezekana wengine wapo kwenye majukumu.
Sholo, kila la heri.
Yeah.
Nimeona ulikuwa unatania sana mpira wakati ule ambapo wanakufanyia namna sivyo kwa referee, ukawa mkali sana. Pengine kwamba Sholo ulikuwa una react sana kiasi gani vile?
Lazima niwe na jaziba kwa sababu kama unavyojua hapa kiingilio ni milioni 2. Wewe mwenyewe unajua mimi nimetokea mtaani, au sio? Hii pesa ilikopo inawezekana kwenda kuwekeza sehemu yoyote na Yenye manufaa. Umeona bwana, au sio bwana? Na kipindi kama hichi cha Ramadhani ungeweza kwenda hata kutoa sadaka sehemu, lakini tumekuja hapa kuja kuburudika, kuja kufurahi. Umeona bwana, au sio? Kwa hiyo tunapotoka hapa na hapo tunakumbuka tena kwenda kurudisha kwa jamii. Hii nayo ni mojawapo kwenda kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo ni wakati mzuri kuitumia hii fursa ya Samia Cup.
Okay, unazungumzaje uwezo wa Harmonize katika pitch?
Mpira ni mazoezi, mpira ni mazoezi. Kikubwa zaidi ni ajitunze, afanye mazoezi, apunguze mwili. Umeona bwana? Lakini ni mchezaji mzuri, anatuliza touch fresh. Umeona bwana? Ni kitu kizuri na ameweza kuleta hamasa kubwa sana uwanjani. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kizuri, lakini afanye mazoezi ili nafasi yake iendelee kwa zuri.
Mwanzo hadi mwisho wa mashindano haya ulivyoona uwezo wa Alikiba lakini pia uwezo wa Harmonize, watu walikuwa wanakompea sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia wao walikuwa wanataniana kwamba una uroto kati ya Harmonize na Alikiba, nani kwako mkali?
Kwenye kimpira hapo Ali tu atabaki kuwa namba moja. Kwenye boli hapo Ali atabaki kuwa namba moja. Umeona bwana, Ali boli ni kazi yake. Umeona bwana? Kila mtu anaelewa na Ali muda wote ni mtu wa mazoezi. Ndio maana nikasema mpira ni mazoezi. Ukijitunza, umeona bwana, hivyo utafanya vitu vizuri. Kama mimi kwenye timu yangu umeona kuna mchezaji anaitwa Ulu Selemani, Umudi, Mlipili, umeona bwana, au sio? Ni watu ambao wa zamani lakini mpaka leo wanafanya kazi na wamejitunza. Umeona mili yao ilivyokaa, shape yao imekaa vizuri kabisa.
Kwa Konde uroto bado.
Uloto bado.